Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me williamnjugunanational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Katika dunia inayozidi kuwa na changamoto za kifedha, hadithi ya Edna Kerubo Mwango ni ushuhuda wa kujituma. Kutokana na tamaa, Edna, mwanafunzi wa tiba katika Kenya Medical Training College KMTC Kisii, amekuwa akikumbana na ugumu wa kulipa ada yake ya shule. Baada ya kukosa mkopo wa HELB, amelazimika kuhifadhi ndoto yake kwa kuuza mboga usiku katika mitaa ya Kisii, huku akiendelea na masomo yake mchana. Hali yake ngumu iligusa mioyo ya wengi, ikiwemo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, ambaye sasa ameahidi kumlipia ada kamili pamoja na mahitaji yake ya kila siku hadi amalize masomo yake. Sakaja alisifia juhudi za Edna na kusema kuwa anastahili msaada ili aweze kufanikisha ndoto zake ama ndoto yake ya kuwa daktari. Hadithi ya Edna inaangazia changamoto wanaopitia wanafunzi wengi wa Kenya katika kufanikisha elimu yao. Je, unafikiri serikali inapaswa kufanya zaidi kusaidia wanafunzi wanaopitia hali kama ya Edna? Tupa maoni yako kwenye sehemu ya comments. Usisahau kulike, kucomment na kushare ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.